Yes, tuko na Linex Sunday Mjeda, brother ni aje?
Kama
Kwanza umefanya show, niambie the way ambavyo crowd imekupokea. Watu wa Mwanza wamekupokeaje?
wewe si ulikuwa pale, umeona hujaona?
Of course mimi nimeona, lakini
Kama umeona, kwa nini usiseme ulichokiona?
of course okay, vibe ilikuwa ina energy, wewe mwenyewe pia watu wameelewa kitu ambacho umekifanya. Niambie kile ambacho ulikipanga kwa ajili ya kuja kukiwakilisha kwa wana Mwanza kimeenda kama kilivyo ama kuna kitu cha tofauti ambacho kimetokea?
Hapana.
Oh.
Kile ambacho nilikipanga ndio kimeenda kwenye mipango yangu mimi. Yeah.
Okay, fresh. Tumeona Huruma imetoka featuring Barnaba, au sio bwana? Kumekuwa kuna range kubwa hapa. Tutegemee track nyingine lini?
Haitachukua time, hata Huruma yenyewe nimeshindwa kuipromote kwa level ambayo inatakiwa kwa sababu kuna matatizo nilipata ambao sometimes unajua sio lazima kila unachokutana nacho kwenye maisha ukipeleke public. Sometimes see what na we keep it real, unaelewa? Yeah, I'm a G. Sometimes so I keep it real my things au vipi? So lazima kila unachokutana nacho nianze kumwambia mtu bwana na hichi na hichi na hichi. Sababu doesn't make sense wala hata nikwambia na matatizo wala nimepitia nini au utanisaidia kitu chochote. End of the day I'm the only person natakiwa nimalize mbanga zangu. Yeah.
Umeposti pia kwenye ukurasa wako wa Instagram ukazungumza kwamba raha jipe mwenyewe, au sio bwana? Umeposti pale na nini? Ile inamaanisha nini?
You see in this life nobody anaweza kaja kusababisha wewe ukapata amani ya moyo. Nobody, my friend. The only person ni kama yani the only person anaweza kukupa furaha ni wewe. Alafu the only person anaweza kukutoa kwenye magumu unayopitia ni wewe pia. Kwa hiyo it's all about you, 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 you. Kila kitu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hamna kitu kingine. Umeelewa?
Okay, wakati uko stejini, wakati una perform ngoma yako ya kwanza, nilimuona pia Irene Uwoya. Wakati umefanya naye interview, alikuwa anaimba ule wimbo wakati una perform pale. Irene, lakini pia kwenye interview Irene amezungumza kwamba wewe ni mwanae, au sio?
Sana.
Mwanae sana. Tuambie kwa upande wako, Irene na wewe ukaribu wenu ukoje?
Yaani Irene ni mwanangu mpaka Uwoya ni mwanangu mpaka sio poa. Ni mwanangu ambaye mpaka yani mpaka ana uwezo yani semeje sijui. Ni mwanangu mpaka ana ushikaji pia na wazazi wangu. Irene akiwa Kigoma akitaka vitenge sijui ni nini nini, ni mama yangu ndo naenda kumnunulia.
Wacha.
Yeah. Kwa hiyo she's my friend na kila napokutana naye huwa namwambia Mungu akubariki kwa sababu unajua she has a heart, ana moyo, ni mtu poa, ana moyo mzuri. Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao kukutana na mtu mzuri au watu wazuri, unatakiwa urespect na uappreciate wale watu kwa sababu watu wamekuwa kavukavu siku hizi. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye ana moyo mzuri ni kazi. Yeah.
Nataka pia nisikilize kutokea kwako. Watu wa Kigoma wengi yani mmekuwa mkija da mnafanya vitu yani mnaishangaza kwenye muziki, kwenye uigizaji na vitu kama hivyo. Kwa nini nyie watu wa Kigoma ukanda ule spirit yenu iko hivyo? Nini hasa ambacho kinawapa hicho kitu?
Babu Waha ni mahasla, Muha kama Mchaga tu, kama Mkinga. Muha mtu wa hivi. Muha anakuja hapa Mwanza, kwani angalia hapa. Watu wanao run biashara hapa Mwanza ni watu gani?
Mua.
Sasa haya watu wanao run biashara Dar es Salaam pale sasa hivi hakuna duka kwa Mange, ni kwa Mange na kwa Muha. Umeelewa? Muha ni mtu wa hivi, Muha sio mtu wa kusikilizia. We don't chill, bro. We go harder, ile harder and harder. We greeting, bro. No, it's our nature, it's a nature. Yeah. Yani kuhustle ni nature ya mtu wa Kigoma. Yeah.
Hapa katikati pia kulikuwa kuna challenge imetokea Kenya. Nataka uizungumzie kama msanii wa Tanzania, au sio? Khaligraph yeye alisema kwamba kama Bongo Hip Hop na vitu kama hivyo imezingua, haiko vile ambavyo yeye alikuwa anategemea. Comment yako ni nini kwenye lile sakata?
Mimi sichukulii kama sakata, nachukulia kama kuchangamsha game for me. So I'm okay with Khaligraph, alafu I'm okay pia kwa artist wa Bongo ambao walimchallenge. Yeah, I'm okay with that kwa sababu this is a game, hii ni game. Yeah, huu ni mchezo. Sasa mchezo lazima mucheze tu watu. Kwa hiyo I'm okay with that. Niko poa kwa Khaligraph, niko poa pia kwa watu waliomjibu Khaligraph. Yeah. Sema alikuwa alikiona.
Okay, watu sasa umezungumza kwamba ngoma yako Huruma kuifanyia promo kwa sababu ya matatizo fulani fulani. Tutegemee lini dundo jipya?
Kuwa na amani.
Usiweke imani kwa binadamu, weka imani kwangu mimi. I'm done with you. Yeah.